Namna kaunti ya Busia, wanafunzi 120 wa kike katika shule ya msingi ya Elunyiko, wadi ya Marachi ya Kati, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wamenufaika na msaada wa sodo kutoka kwa mwakilishi wadi wa Marachi ya Kati, Shadrack Masinde, akisaidiwa na shirika moja la kijamii, kama anavyoarifu Jeremy Omondi.
Vilevile katika msaada huo, wanafunzi 20 wa kiume na 40 wa kike walizawadiwa sare rasmi za shule hiyo, Masinde akisema msaada huu utawasaidia wanafunzi hao katika masomo yao.
Mwanzo kabisa walipokuja kwangu, au walikuwa wanashughulikia mambo ya watoto ili waweze kuwa shule na sanitary pads na waweze kukaa na heshima zao shuleni na kuwa na uniform. Lakini niliweza kuwahimiza tusimuinue msichana wa kike peke yake, pia tuweze kumuinua kijana ambaye pia aone pia jamii inamdhamini. Ndio kwa maana tukakuja pia tukasema vijana waweze pia kupata uniform na tuweze kuwafunza mafunzo ya kuwa kama vijana na kujukumika kama vijana na kuheshimu wanadada.
Kulingana na mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika hilo Susan Osiche, wasichana katika kaunti ya Busia ni miongoni mwa wasichana wanaoathiriwa na changamoto za mimba za mapema. Hivyo anasema kuwa kutoa msaada huu kutasaidia kupunguza visa hivyo.
Na pia kuna hii problem ya kupata hizi sanitary towels. Ndio kwa maana tumekuja huku tuelewe shida ambazo pia zinakumba community, kwa sababu tuna engage the community ndio tujue shida zao, si sisi kukuja na solutions zenye tunafikiria zinasaidia community na kumbe tutakuwa tuna haziwasaidii hata kidogo. So we have to engage the community, the parents, the community leaders, the teachers to know where the problem is so that tukikuja na solution ni kitu ambayo inasaidia watoto wetu kwa kiundani kabisa.
Anasema kumekuwa na visa vingi vya wasichana kujiingiza katika ndoa za mapema wakilazimika kuacha masomo yao, na hivyo kupitia mpango wao wa kutoa ushauri nasaha kwa wasichana wa shule za upili, visa hivyo vinakadiriwa kupungua.
Huku ni mahali penye tumeona kunaweza kuwa na hiyo janga, especially sana problems mingi za wasichana wenye wana drop out of secondary school. So tumeona tukuje tuanzilishe huku programs zetu za Keep a Girl Child in School ili to fight kama community kupata zile solution za kuweza kuweka huyu msichana asome bila interruption yoyote hadi amalize shule.
Wakati wa kutoa msaada huo, wanafunzi wa hapo walipata nafasi ya kuhusishwa katika ushauri nasaha kutoka kwa wanashirika hili pamoja na mwakilishi wadi wao. Wazazi waliohudhuria wanasema kuwa usaidizi huo waliopokea wanao itakuwa ni afueni kubwa kwao, kwani hali ya kiuchumi ya sasa katika eneo hili inawalemea.
Tumehimiza pia wasichana ili waweze kuwa wasafi. Tumeweza kuwapatia ile inaitwa sanitary pads waweze kutumia, na pia kuencourage wazazi, leteni watoto shule hata kama hamna uniform. Sisi na Inua Kike tutajikaza na tuweze kupea watoto wote.
Kwa hivyo tunawashukuru kwa ajili wameona vile wazazi wanapoendelea kiuchumi na wakaona ya kwamba wasaidie.
Itawasaidia sana katika masomo yao na watakuwa na bidii ili pia wao kuwa safi katika mashule na waonyeshe wengine pia wakuwe hivyo.
Nikiripoti nikiwa katika shule ya msingi ya Elunyiko iliyoko katika wadi ya Marachi ya Kati, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.